Ninataka nimshukuru Mungu kwa nafasi ambayo Ndugu Viano pamoja na wasimamizi wa West TV huwa wanapeana kila Jumapili kwa ajili ya watumishi wa Mungu kuleta neno la Mungu kupitia katika studio zetu, na ni studio ya au television ambayo tunaipenda katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Ndugu mtazamaji na dada yangu mtazamaji, popote ulipo, tunataka kwa sababu ya wakati tukaweze kuingia katika neno la Mungu, tukaweze kushiriki neno unavyojiandaa kwenda katika kanisa, ukaweze kupata kwanza neno la kwanza asubuhi ya leo kupitia chombo ambacho Mungu amekiandaa asubuhi ya leo. Na ninataka nishukuru wote ambao wanatazama West TV asubuhi ya leo. Kabla ya neno, ninataka tumshukuru Mungu kupitia maombi, ili tunapoanza Mungu atuelekeze kupitia Roho Mtakatifu na tuwe na neno linalotoka kwake na usikilizaji mwema. Hebu tuombe. Baba Mungu, kupitia jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya mtazamaji aliye katika West TV siku ya leo. Ninakushukuru Bwana hata kwa neno ambalo unataka kutupea kupitia chombo chako ambacho umekiweka tayari. Ninakushukuru Bwana kwa sababu hili neno linaenda kubadilisha maisha yetu na kuzungumza haswa kwa hali ambazo tunapitia kama wanadamu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu unaenda kutuonya kupitia neno na kutufundisha. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Ndugu mtazamaji, popote ulipo, nataka kushiriki neno asubuhi ya leo. Tunataka tujifunze kutoka katika kitabu cha Isaya, Isaya 46. Ni kuhusu neno la Mungu ambalo ni maandiko, neno la Mungu ambalo ndiyo maandiko. Tunapozungumza kuhusu neno la Mungu, wengi wameweza kubuni njia ambazo wanaweza wakatumia maneno yao wakashawishi watu. Lakini Paulo anasema kwamba nilipokuja kwenu, ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 2, anasema kwamba nilipokuja kwenu sikuja na maneno ya ushawishi, sikuja na hadithi zile za kutungwa na wanadamu. Nilikuja ili kudhihirisha neno la Mungu la kweli na ishara. Sasa neno la Mungu lililo la kweli, mtumishi wa Mungu, neno la Mungu alilolisema mwenyewe atalitimiza. Kama Bwana alisema kwamba atafanya hiki, kama katika maandiko, katika historia tunaposoma, tunapata kwamba Mungu alimponya mtu. Ukiwa pale wewe ni mgonjwa, jua kwamba neno lake litatimia juu yako. Ikiwa uko pale wewe unapitia hali fulani ya njaa au kukosa kitu katika maisha yako, cha kwanza ambacho unafaa ufahamu ni kwamba Bwana alisema nini kuhusu hiyo hali yako. Na hili utalipata tu iwapo utakuwa umesoma andiko ukaelewa neno. Katika hali fulani Bwana alisema nini? Iwapo Bwana alisema kwamba katika hali fulani nitajionyesha mwenye nguvu kwa njia hii. Sasa unakaa kumsubiri Bwana kila wakati. Unafaa kukaa ukimngoja Bwana. Asubuhi ya leo tunataka tujifunze katika maandiko katika Isaya 46, tuanzie mstari wa 5. 46, Bwana anaanza kusema kupitia nabii Isaya kwamba mtanifananisha na nani na kunisawasisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa. Wengi wetu tumeishi katika namna ya kufananisha Mungu na vitu ambavyo tumekosa hata katika maisha yetu. Vitu ambavyo unasema Mungu umeniacha kwa sababu umeniacha njaa. Bwana umeniacha, inaonyesha kwamba umeniacha kwa sababu sina pesa. Bwana umeniacha kwa sababu ya hiki na kile. Tunajua kitu kimoja, mtumishi wa Mungu, Bwana anaweza akakuacha tu iwapo umeacha njia zake. Iwapo wewe mwenyewe hautembei katika njia zake za haki, iwapo wewe mwenyewe haujamkubali katika maisha yako, basi atakuacha. Lakini iwapo Bwana unafanya kila ambacho alikiandika katika maandiko na kukifuata, Bwana hatokuacha. Maana amesema, hata ukisoma katika Waebrania 13:5 ya kwamba yeye mwenyewe ameahidi ya kwamba hatakuacha wala kukupungukia. Sasa sisi wenyewe kwa matendo yetu na vitu ambavyo tunafanya na kusema ndivyo vinaonyesha wasiwasi ya kwamba Mungu ametuacha. Kwa nini? Kwa sababu kuna njia ambazo sisi wenyewe tunazitumia tukifikiria kwamba hizi ndizo njia ambazo Bwana aliweka katika neno lake tufuate, kumbe sio hizo njia. Sasa inabidi mtumishi wa Mungu, iwapo umesoma neno uelewe. Ukishalielewa, hata hali fulani ikija katika maisha yako, unaanza kuanza kurelate na neno la Mungu katika maandiko. Bwana amesema nini katika hali hiyo? Sasa mara nyingi wengi wanapopitia hali fulani wanasema Bwana ameniacha.
Bwana hawezi akaacha mtu ambaye ni mwaminifu na mwenye haki kwake. Daudi anasema kwamba alikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini hajawahi ona Bwana amemwacha mwenye haki wake, wala kuacha watoto wake waombeombe mikate barabarani. Kwa hivyo ni nini haswa ambacho kinaweza kikasababisha Bwana akakuacha? Ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hata tunaangalia Yesu Kristo pale msalabani akiwa amepepa dhambi zetu, analia akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amepepa uzito wa dhambi zetu. Na Bwana huwa hahusiani na mtu mwenye dhambi. Mtu asikudanganye ya kwamba unaweza ukakuja katika kanisa akuombee upate baraka na hajakuombea ukapata wokovu au ukatubu dhambi. Hatua ya kwanza ambayo husababisha na kufungua milango ya mahitaji yako kupatikana, ya vitu ambavyo umekosa katika maisha yako kupatikana, ni kutubu dhambi, kuacha dhambi na kuanza sasa kuishi katika njia za Bwana. Ukiishi katika njia za Bwana, Bwana anakukubali tena kama mwana. Kila wakati mtumishi wa Mungu, ukiangalia maandiko, Biblia inasema kwamba furaha huwa inapatikana mbinguni. Malaika hufurahi, Bwana hufurahi, na watu wote na viumbe vyote vya mbinguni hufurahi iwapo mwenye dhambi mmoja ameacha njia zake mbaya na ameamua kumfuata Bwana. Hapo ndio furaha hupatikana mbinguni. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho unafaa kuelewa ni kwamba Yesu Kristo hangetumwa kuja kufa msalabani ili wewe upate gari. Yesu Kristo hangetumwa na Bwana aje afe msalabani ili wewe upate mashamba na vitu vingine. Yesu Kristo kuja kwake na kufa pale msalabani, alikufa ili wewe upate kitu kimoja tu, wokovu. Maana tangazo lililokuwa limetolewa duniani kote ni kwamba hakuna mtakatifu duniani ila Bwana Mungu peke yake. Kwa hivyo hiki kikasababisha Bwana katika Yohana 3:16 akaupenda ulimwengu. Licha ya ulimwengu kuwa na dhambi, licha ya ulimwengu kuwa katika maisha ya dhambi, lakini Biblia inasema Bwana akaupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee ili yeyote amwaminie aokolewe. Sasa sio kupata kitu chochote. Hivi vitu vyote ambavyo tunakimbia huku na huku, katika makanisa fulani, nimeenda sehemu fulani niombewe sehemu fulani, hivi ni vitu vya kuongezewa tu iwapo utapokea wokovu. Maana yeye mwenyewe anasema ya kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haki yake ni kuishi maisha matakatifu. Unavyofanya hivyo, haya mengine Biblia inasema kwamba tutaongezewa. Lakini cha kushangaza sasa hivi watu wanakimbilia vitu vya kuongezewa kuliko wanavyokimbilia wokovu. Ninakushauri mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo ya kwamba tukimbilie wokovu, tukimbilie wokovu kuliko tunavyokimbilia vitu vya kuongezewa. Maana Bwana anajua, Bwana anaelewa kwamba unahitaji pesa. Bwana anaelewa kwamba unahitaji chakula. Bwana anaelewa kwamba unahitaji shamba. Bwana anaelewa kwamba unahitaji nyumba. Lakini ameweka condition ya kwamba ili upate hivi vitu vyote lazima ufanyike mwana. Na kufanyika mwana ni kwa njia ipi? Kufanyika mwana ni kumkubali Kristo mwanawe aliyetumwa akafa, na kukubali zawadi ambaye aliileta. Zawadi ya bure, ila ilikuja kwa kupitia kifo chake msalabani. Sasa mtumishi wa Mungu, usifikirie kwamba hali hiyo ambayo unapitia Bwana hajui. Bwana anajua. Kwa nini? Hebu tusome maandiko katika Isaya. Isaya 46 tunaruka katika mstari wa 9. Ya kwamba kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. 10, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana anaelewa kila kitu chenye unapitia. Usifikirie kwamba wewe kupata ugumu ambao unapitia leo hii, wewe kuhusika katika ajali, wewe kuwa mgonjwa leo hii, ya kwamba inampata Mungu kwa mshtuko. Bwana anajua. Kwa nini? Kwa sababu aliutangaza mwisho tokea mwanzo. Hapa chochote kinachotokea hapa katikati Bwana anakijua. Mtumishi wa Mungu, unafaa uelewe ya kwamba hali unayopitia hii Bwana anaijua. Cha pili, uelewe ni kipi ambacho kimefanyika katika maisha yako ndio ukapatikana katika hali hiyo. Sio kwamba kila hali ambayo unaipata katika maisha yako inatokana na dhambi. Sio kwamba kila kitu ambacho kinakupata katika maisha yako ni kwa sababu wewe hauko katika njia nzuri na Mungu.
Saa zingine inaweza kuwa uko katika njia nzuri na Mungu na iwe kama maisha aliyokuwa nayo Ayubu. Maana Biblia inatuambia tuyaangalie mambo ya zamani za kale na Bwana alivyojionyesha mwenye nguvu. Tuangalie maisha ambayo watumishi wa Mungu waliyapitia. Tuangalie maisha ya Nabii Eliya akiwa pale mlimani, akiwa anaishi kwa njaa. Kuna hali fulani ambayo hujatenda dhambi, hujaenda kinyume na maandiko ya Mungu, lakini unaipitia hiyo hali. Wewe sikiliza Mungu anasema nini. Acha kukimbia kwa watu, maana watu wana udanganyifu mwingi. Hizi ni siku za mwisho ambazo Biblia inatuambia kwamba siku za mwisho watatokea manabii wa uongo. Manabii wa uongo wamekuwa wengi. Sasa hao wameanza kujifanya kwamba wao ndio wanajua kila ambacho unapitia. Nataka nikushauri mtumishi wa Mungu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasoma akili ya Mungu. Akili ya Mungu iko beyond human comprehension. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba akili yake haichunguziki. Bwana alichokipanga tokea mwanzo mpaka mwisho anajua mwenyewe. Kuhusu maisha yako, kuhusu wewe kuumia, kuhusu wewe kupitia hali ambayo unapitia. Wacha kuwa na wasiwasi. Kama umetenda dhambi, ukijiangalia katika moyo wako. Mara nyingi sisi huwa tunakimbia kwa Mungu, tunapika makoti, unaanza kuomba vitu tu ambavyo anaweza kukuongezea. Bwana, niko mbele zako, ninaomba gari, naomba hivi, naomba hiki na kile. Umeacha kitu ambacho Kristo alituambia kwanza, ya kwamba tukipokee kwanza, tukishapokea, hii ni package ambayo inakuja na kila kitu. Ninazungumzia kuhusu wokovu. Neno la Mungu unapolikubali, unapolisoma ulielewe na ulikubali, lifanyike mwili wako huu, ukaanze kuishi kwa neno, ukaanze kuishi kwa kufuata neno. Chenye kitaanza kutokea ni kwamba kuna mengine ambayo hata hautaomba. Hapo utakuwa umefanyika mwana. Kila mara mimi nikiangalia mwanangu kama hata amevaa nguo zilizoraruka, ninaanza kujiuliza, hata kabla yeye hajaniomba, ninaanza kujiuliza hii nguo ninawezaje kuipata kabla hata mwanangu hajaniambia. Hayo ndiyo maisha ambayo Bwana huishi na wanawe. Kuna vitu vingine ambavyo hata wewe hautahitaji kuomba, lakini Bwana atasababisha vifanyike. Kwa nini? Wewe umefanyika mwana. Hakuna kitu ambacho kinampata Mungu kwa kumshtua. Ya kwamba leo hii wewe unapitia hali ya njaa, hauna chakula katika nyumba na unasema Bwana amekuacha. Bwana anajua, lakini ameweka condition moja. Huenda kupitia hiyo hali ambayo unapitia, yeye anapokea utukufu. Maana ungepata chakula ungeingia katika dhambi. Kuna wengine ambao tunapitia hali ya kukosa pesa, wengine tunatamani nyumba nzuri, tunatamani magari mazuri, lakini hatujapata. Kwa nini? Na hatujatenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameamuru iwe hivyo ili usimkosee wala usiende kinyume na mapenzi yake. Sasa hatuwezi lazimisha Mungu atoke katika mpango wake aingie katika mipango yetu. Hatuwezi lazimisha Mungu atoke katika lile alilopanga ili aingie katika sisi yale ambayo sisi tunapanga. Mwaka huu ninaelewa kwamba wengi wetu tulisimama wakati mwaka unaanza tukasema mwaka huu ninaenda kupata hiki, mwaka huu, na hata tukasikiliza sauti zinazodanganya, wakatuambia, wakatusukumia maneno mazito, tukakubali, tukasema we receive. But I'm telling you, kama haiko kwa programu ya Mungu haitapatikana, mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Hatuwezi tukabadilisha Mungu akaingia katika mipango yetu. Kwa nini? Yeye alishatangaza mwisho tokea mwanzo. Kwa hivyo kila kitu, kila shauri ambalo yeye alipanga litatokea, na hakuna nukta ambayo itatoka katika neno lake. Lazima tu kila kitu alichokiandika kitatimia. Sasa sawasawa na alichokipanga juu ya maisha yetu, kama alipanga ya kwamba utapata gari, wakati wake ukifika, uwe umeenda kwa nani, hujaenda kwa nani, hujaenda kwa nabii fulani, hujafika huko, Bwana atatimiza tu. Maana maandiko katika Isaya yanasema wakati wa Mungu ukifika, Bwana atatenda, wala hakutakuwa na mtu yeyote ambaye atalazimika kuingia katika maisha yako. Mara nyingi tumeona hata watu wengi wakiwa kwenye television wakianza kutudanganya, kasema ninaona maisha yako sijui imefanya nini, nimeona sijui nyota yako imefanya nini. Cha kwanza, kabla hiki kifanyike, wewe ulifanyia nini Mungu? Maana mtoto ambaye amefanya makosa nyumbani mara nyingi ndiye ambaye hupenda atume watu nyumbani, nenda ukazungumze na baba yangu ukamwambie hivi na hivi. Hebu tukaangalia hadithi ya yule mwana mpotevu.
Biblia inasema wazo likamjia na akasema, akajisemea ndani kwa ndani, ni wafanyikazi wangapi ndani mwa nyumba ya baba yangu ambao wanakula na kuzaza, na mimi huku ninateseka. Na yeye hakusema kwamba nitapitia kwa fulani niende kwa baba yangu. Alisema nitaenda kwa baba yangu. Wewe kama ulikosana na Mungu unaelewa kuliko yule ambaye unaenda akuone. Wewe unaelewa ni wapi ambapo hauendi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wewe unaelewa ni wapi ambapo haukuenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Kwa hivyo wacha kupitia kando kando, enda kwa Mungu, mwambie Bwana, mimi kama mwanao nilifanya hili na hili na hili. Biblia inatuambia kuhusu hiyo hadithi ya mwana mpotevu ya kwamba baba alipomuona kwa umbali, akasema sasa yeye amejawa msamaha. Mungu wetu amejaa msamaha. Na kila wakati huwa anangojea tu huo wakati ambao wewe utaamua useme, Bwana, mimi nimekosea kwa njia hii, Bwana, mimi nimefanya hili, Bwana, mimi nimefanya hili. Na ndio maana huenda iwe ni sababu ya wewe kutonipea haya. Bwana anapokundua hilo, unapojutia dhambi, uende kwa makoti umuombe. Yeye ni mwaminifu, atakusikiliza. Yeye anasema njooni tusemezane, hata kama dhambi yako ni nyekundu kama damu, nitaisafisha iwe nyeupe kama pamba. Je, kuna siku ambayo wewe kabla ya kukimbia katika makanisa kusunguka huku na huku uombewe? Pasa, niombee kwa hili, niombee haya na lile, nifunjie haya madhabahu. Kumekuwa na wachungaji ambao wamefunja madhabahu zaidi ya 30 kwa maisha yako, lakini hakuna chochote ambacho kimetimia. Kwa nini? Hao wako tu na assignment, na huenda wawe wanafanya kazi kwa ajili ya baba wao wa uongo ambaye ni shetani. Kwa hivyo ukiwakaribisha katika maisha yako, lazima tu watatimiza kila ambacho walitumwa, agizo kuu waliloagizwa na shetani katika maisha yako, na watazidi kukupoteza. Cha kwanza ambacho wewe mwenyewe unafaa kufanya, hata asubuhi ya leo, iwapo unanitazama kwenye television hii, mtumishi wa Mungu, wewe ndiwe unajua maisha yako vile yamekuwa, vile umekuwa ukienda kinyume na nje ya ndoa yako, wewe unajua vile umekuwa ukitamani kisirisiri wafanyikazi wenzako kazini, unajua vile umekuwa ukifanya haya yote, ukidanganya, ukikula pesa, kama wewe ni MCA au mbunge, vile umekuwa unakula pesa, wewe unajua. Sasa mambo yanapoanza kukeuka, mambo yanapoanza kuwa mabaya juu ya maisha yako, wewe unajua ni wapi ambapo ubaya ulianzia. Sasa wewe mwenyewe kwa kutambua hilo, Biblia inasema Daudi alipokuwa anatambua sehemu ambayo amemkosea Mungu, kila wakati alikuwa anaweka nguo ya magunia, anaingia mbele za Mungu kuomba msamaha. Mara nyingi sisi tunajikausha tu, mchana tunajikausha, lakini kuna mambo ambayo yanatukula ndani kwa ndani. Kuna vitu ambavyo vinatusumbua katika mioyo yetu, lakini kwa nje, hata wewe unaweza kuwa praise and worship leader, unaweza kuwa mchungaji katika kanisa kubwa, unaweza kuwa askofu unayesimamia hata huduma mkubwa sana, lakini kuna kitu ambacho ndani kwa moyo wako kinaendelea kukula kila wakati, unaumia. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho ulikifanya wewe mwenyewe unajua, lakini kwa sababu haupendi kurekebishwa, wewe ni kiongozi, wewe ni mkubwa kwa wote, haupendi kupata marekebisho. Neno hilo limezungumzwa hata na watu wamesimama wakahubiri, wakatangaza ya kwamba tusipotubu Bwana hatazungumza na sisi. Sisi tukadharau hilo neno. Mtumishi wa Mungu, ni wakati huu ambao Bwana anakuhitaji sasa. Bwana anazungumza na wewe leo hii ya kwamba usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Achilia moyo wako ya kwamba Bwana sasa aanze kukuondolea hila ambalo limekuwa linakusumbua, lakini kabla hajakuondolea lazima wewe uchukue hatua. Hatua ya kwanza ni hii, kutoa dhambi, kuangalia, kuingia katika moyo. Mimi nikiwa hapa siwezi nikasoma moyo wako, lakini moyo wa mtu, Waswahili wanasema ni kichaka, ni kama msitu, yanayokaa ndani hatuwezi tukajua. Kwa hivyo wewe mwenyewe ndio unaelewa moyo wako, maneno ambayo umeyaficha kule ndani, vitu ambavyo umetenda ukanyamazia, umeua ukanyamazia, umeavya mimba ukanyamazia, umefanya haya mambo yote. Biblia inasema ya kwamba Bwana anavyoishi, shauri lake halitapita, lazima atatimiza. Kama alisema kwamba kila yeyote ambaye ametenda dhambi hii asipotubu sitambariki. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7 ukianzia 13 mpaka 14, Biblia inasema nitakaposifunga mbingu Ili mvua isinyeshe, nitakapoachilia nzige wale mimea yenu. Iwapo ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Huo ni mstari wa 14. Sasa hapa ni hatua hii kuchukuliwa. Wewe umekuwa ukiumia haya, ukipitia mateso, ukipitia maisha magumu, umezunguka katika makanisa, umeenda kwa watu tofauti tofauti, mpaka kuna wale ambao wamejiita kwenye television, umekuwa ukiwatazama katika makanisa yao, wamejipea majina makubwa makubwa, lakini umeenda kule hakuna chochote ambacho kimefanyika. Umeenda kwa mamasta wote, ukazunguka kwa makomanda nani na nani wote, lakini hakuna kilichofanyika. Leo hii usifanye moyo wako kuwa mgumu. Achilia moyo wako, Bwana akaweza kuzungumza nao. Na Bwana anapozungumza na wewe atakufunulia dhambi ile. Hata pale ulipo wewe unaona vile Bwana anaendelea kukufunulia dhambi ile ambayo uliifanya na ikasababisha maisha yako yakaanza kusambaratika. Mtumishi wa Mungu uko pale, wewe ni askofu, Biblia inatushauri uwe na mke mmoja, umeoa mwingine umeficha mahali. Shida imeanzia pale. Mchungaji wa kanisa umeanza kutamani wale watoto ambao umewakuza kiroho. Shida imeanzia pale. Leo hii Bwana anazungumza na wewe mtumishi wa Mungu ya kwamba usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usiseme kwamba kwa sababu wewe ni kiongozi kwenda kwa makoti mbele za Mungu kutubu ni ngumu. Hapana. Mtumishi wa Mungu, ni wakati huu. Haujui kile kitakachotokea kesho, lakini Bwana ndiye anajua kitakachotokea kesho. Anza sasa hivi kutengeneza maisha yako na Bwana. Anza leo hii kutengeneza maisha yako na Bwana, maana Bwana yuko tayari kukusamehe, lakini wewe ndio umefanya moyo wako kuwa mgumu. Hali hizo ambazo tunapitia zote, mtumishi, wacha kuwa na wasiwasi kukimbia kule na kule. Kaa chini utulie, jiulize ni wapi ambapo hii shida ilianzia, ni wapi ambapo haya magonjwa yalianzia, ni wapi ambapo wewe ulifanya kitu fulani ukaenda kinyume na maandiko ya Mungu. Maana neno la Mungu kama aliandika ya kwamba mwenye dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti, hatuwezi tukabadilisha hilo. Sisi hatuna uwezo, hata hakuna mchungaji ambaye ana uwezo wa kubadilisha kile ambacho Bwana aliandika katika maandiko yake. Anaposema kwamba mwenye dhambi ataishi kwa laana, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 15, anasema kwamba iwapo hautazingatia neno langu, iwapo utaenda kinyume na neno langu, hizi laana zote zitakufuata. Najua kuna wengi ambao wamesimama wakakutapiria, una hili na hili, kuna jirani yako anafanya hivi na hivi, lakini hawakukupea suluhisho. Suluhisho ni kwamba acha dhambi, tubu dhambi, ishi maisha mazuri ya ila kila ahadi ambayo Bwana aliahidi kwamba atawapa wanawe utapokea tu, hata pasipo mtu yeyote kunena juu ya maisha yako. Mtumishi wa Mungu, tunafaa kuelewa hiki ambacho tunazungumzia leo, ya kwamba alichoandika Bwana katika maandiko kitatimia. Hakuna nukta ambayo itatoka katika maandiko kabla Bwana hajatimiza. Lazima Bwana atatimiza. Tuangalie sehemu nyingi ambayo neno la Mungu lilitimia. Bwana aliposema, alipotoa unabii kupitia Isaya ya kwamba Yesu atazaliwa na Bikira Maria, hilo neno halikubadilishwa. Hilo neno halikubadilishwa. Alizaliwa na bikira. Unabii ulipotolewa ya kwamba atazaliwa Bethlehem ya Uyahudi, hilo neno lilitimia. Aliposema ya kwamba Kristo Yesu utafika wakati ambao atakimbilia Misri. Wakati huo Herode alipokuwa karibu kuua Kristo Yesu, malaika wa Mungu akatumwa kwake Maria na Yusufu akawaambia torokeni. Walitoroka wakaenda Misri. Neno hilo lilitimia. Kwa hivyo kila neno ambalo liliandikwa katika maandiko ambalo ni neno la Mungu lazima litatimia. Na kama Bwana alisema kwamba hatombariki mwenye dhambi, hawezi akabariki mwenye dhambi. Wale wanaosema kukuhusu kwamba utapokea nini, utapokea nini pasipo kuangalia maisha yako vile yamekuwa, hao ni waongo tu na wanakudanganya tu. Kila wakati watasema amani, amani. Tunajua haya ni madhabahu tu, leta pesa fulani tukafunja madhabahu. Kama hautatubu dhambi, wataendelea kula pesa zako na wewe utaendelea kuwa pale pale, hautasonga wala kupika hatua yoyote. Hatua ambayo unafaa kuifanya na kuipika asubuhi ya leo ni kwamba Bwana, mimi ni mtenda dhambi, mimi nimeishi maisha ya uchafu, mimi ni msherati, nimeishi katika maisha haya na yale.
Bwana, ninataka unifungue, unisamehe na unifungue kutoka katika hiki kifungo cha usherati, katika kifungo cha wizi, katika kifungo cha uongo. Bwana anapokufungua unapokea wokovu. Unapoanza sasa kufanyia kazi wokovu, maana Biblia inasema tufanyie kazi kwa kutetemeka na kuogopa kwingi. Unaanza sasa kuwa na ile hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inakuruhusu kuacha dhambi na kuishi maisha ya kuhofu Mungu ambaye anamtuma mhukumu, Kristo Yesu, kuja kuhukumu. Unapoishi hivyo utakuwa umefanyika mwana, uko katika familia moja pamoja na Kristo. Na kwa sababu Kristo ni mrithi, wewe pia utarithi. Unaweza imagine vitu vyote ambavyo vimeumbwa na Mungu katika dunia nzima, sisi tunakuwa sasa warithi. Unakuwa mrithi wa vitu ambavyo umekuwa ukililia sehemu fulani, ukienda milimani kufunga, ukienda makanisani wakuombee ili upokee kitu. Kitu ambacho mimi kama mtumishi ambacho ninaweza lia tu, ninalia kama nimemkosea Mungu. Naenda kwenye makoti kulia, lakini siwezi lia kwa sababu ya shamba, siwezi lia kwa sababu ya njaa, siwezi lia kwa sababu sina pesa. Kwa nini? Ninajua Baba ananipenda na ameona, he's aware. Bwana yuko na habari kuhusu kile ambacho unapitia. Usifikirie kwamba hana habari, ana habari. Na ndio maana ameweka condition, iwapo utafanya tu hivi, utakeuka njia zako, uache dhambi, nitasikia kutoka mbinguni. He's aware. Lakini kitu ni kila ombi la mwenye dhambi kwa Mungu huwa inakuwa kelele. Sasa unaweza imagine kama unasumbua hapa duniani, kama unamsumbua mtu, mara nyingi kama unakonga mlango anaweza akapandisha volume ya radio ama TV. Kwa nini unamsumbua? Tumekuwa wasumbufu kwa Mungu kwa kuomba vitu ambavyo yeye alituahidi kutuongezea. Hata tumeenda makanisani tukalia, Bwana nipe nyumba kwa machozi. Lakini nyumba iwapo tungekamilika tu tukaishi maisha mazuri na Mungu, angetuongezea tu, kwa sababu yeye ana uwezo wa kucommand baraka zitokee njia yoyote zije. Anaweza kaamuru. Biblia inasema mstari wa mwisho sasa. Biblia inasema hivi, mstari wa 11. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali, naam nimenena, nami nitatekeleza, nimekusudia, nami nitafanya. Bwana anaweza kaamuru. Kama aliamuru ndege akamletea Eliya chakula, anawezaje kosa kukuamuru kitu chochote, anything animate or inanimate, kukuletea mahitaji yako? Bwana anaweza akaamuru, ana uwezo wa kufanya hilo jambo. Kama aliweza kufanya mikate michache na samaki wachache kabisa wakawalisha watu 5,000, huyu ni Mungu ambaye bado yupo. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, hatabadilika, na shauri lake halitabadilika, na neno lake haliwezi likabadilishwa na mtu yeyote. Kwa nini? Alivyosema atatenda. Ni sisi wenyewe sasa kukeuza maisha yetu, kuanza kuishi vile yeye anavyopenda. Leo hii mtumishi wa Mungu, unajua kila ambacho umemfanyia Mungu. Unajua ubaya ambao ulifanya, na unajua historia haya mambo yote ambayo unapitia ilipoanzia. Haya mambo kuna mahali yalianzia. Uliacha kumwamini Mungu, ukaenda kuamini miungu, ukaanza kuabudu miungu. Watu wanavyokuambia kwamba ukija tu ukiwa na tatizo fulani hauna kazi, njoo kwangu, ukaenda kuabudu hao watu. Bwana ndiye ana uwezo. Kama alisababisha samaki akawa na pesa za kulipia tax, akamtuma Petro aenda atafute yule samaki, ana uwezo wa kuweka pesa au mahitaji yako kwa kitu chochote, na akutume pale akwambie nenda ufanye hii kazi, utapata mahitaji ya nyumba yako. Bwana ametuwekea kila sehemu, lakini inapaki siri iwapo wewe na Mungu hamna uhusiano mzuri. Lakini mkianza tu uhusiano mzuri na Mungu, ataanza kufungua milango automatically pasipo wewe kung'ang'ana. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu. Hebu tuombe kwa sababu ya neno. Na ikiwa uko pale haujapata wokovu, nataka pia tuombe pamoja ili Bwana akaweze kukusamehe dhambi, kaanze kuishi maisha matakatifu, ili milango ambayo ilifungika mbele yako Bwana akaifungue. Hebu tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo, tunasema asante kwa neno lako. Bwana, umetufundisha kwamba shauri lako halitapita, na wewe ndiwe ambaye umetangaza mwisho tokea mwanzo ya kwamba hakuna chochote ambacho kitakupata kwa mshtuko. Wewe unaelewa hali zetu zote ambazo tunapitia, maisha magumu na kila kitu ambacho tunakiona katika maisha yetu. Bwana, una habari nazo.
Kwa hivyo Bwana, tunakuomba asubuhi ya leo ya kwamba kila yeyote ambaye yuko pale na ametenda dhambi ya aina fulani, mkumbushe kuhusu hiyo dhambi ili akatubu mbele zako Bwana, na umtumie Roho Mtakatifu atakayemwelekeza katika kuomba, ili asije kuomba vitu ambavyo Bwana hujakusudia wala kuweka katika mpango wako. Bwana, ninakushukuru kwa sababu utamwezesha. Unasema katika maandiko ya kwamba tunaomba na tupokei kwa sababu tunaomba vibaya, tunaomba kwa ajili ya tamaa zetu. Bwana, maombi yetu yatakapoambatanishwa na kufuatanishwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, hatutaomba mambo yaliyo nje ya mpango wako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya wale ambao wameweza kukundua maisha yao yalivyokuwa, na sasa hivi wanapoahidi ya kwamba maisha yao yatabadilishwa. Bwana, ukayabadilishe maisha yao, uendelee kuwahudumia kupitia nafasi kubwa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Mimi ni ndugu yenu katika Kristo Philip Khaemba, natokea Webuye na nitazidi kuwaombea. Mimi niliwahi tumikia nchi ya Kenya katika nafasi nyingi, lakini sasa hivi Mungu aliponiita ninamtumikia yeye, na amekuwa mwaminifu katika kunipa chochote ambacho ninahitaji. Amekuwa msimamizi wangu, ameilinda familia yangu na amelinda kila chochote, hata rafiki zangu na wote ambao tunafanya nao katika shirika la For Christ Network. Na tunapofundisha mafundisho ya Yesu Kristo, hatuko nje ya mafundisho ya Yesu Kristo. Kila siku tunafundisha kuhusu Yesu Kristo naye amesulubiwa. Mungu awabariki sana na watende mema. Asante sana.
Wow, thank you so much Director Philip for that word of the day. Na hope pia umeweza kupata your package pale nyumbani na imekuwa baraka sana. So maybe kuna jambo tumekufungia nje.
Asante sana ndugu yangu katika Kristo.
Yeah. Yes.
Kila wakati mtumishi wa Mungu, jua kwamba huu mwili wako ni kanisa. Huu mwili wako, chochote ambacho unakiruhusu kiingie, chochote tu ambacho unakiruhusu kiingie hapa, utahukumiwa.
Wow.
Utahukumiwa kwa mazuri au kwa mabaya. Kwa hivyo ishi ukilitunza hili kanisa ambalo Bwana alikuentrust nalo.
Wow.
Wewe ni mchungaji wa hili kanisa. Wewe unajua kanisa kama limeenda vizuri au halijaenda vizuri. Wewe ndiwe mchungaji wa hili kanisa. Alikupea utawale. Ndio maana unatawala kila kitu. Unaweza keuza hata rangi ya ngozi, unaweza ukabadilisha nywele na kila kitu, lakini fanya kila kitu kwa utukufu wa Mungu. Usifanye kila kitu nje ya utukufu wa Mungu, maana utahukumiwa. Hili ni kanisa Bwana alikupea. Kila wakati sisi tunafundisha kuhusu watu kuishi katika hili, wakijua kwamba hili ni kanisa ambalo utahukumiwa kama hujalipeleka vizuri. Kabla hujaenda kanisani kule, fanya hili liwe kanisa kwanza. Maana kabla ya kuonyesha mwenzako huyu anafanya hivi na hivi, tunza sana, angalia hili liko vipi. Na mafundisho mengi ambayo tunaendelea kuwa nayo katika sehemu nyingi. Tumetoka Uganda na tunaelekea Mwanza, Tanzania. Mungu awabariki sana, tunaendelea kuwaombea. Iwapo utahitaji zaidi mafundisho zaidi kuhusu Kristo na mambo mengine yanayohusu wokovu, hatufundishi chochote. Tunafundisha kuhusu Kristo na zawadi aliyoileta ambaye ni wokovu na kupokea Roho Mtakatifu. Ukiwa unahitajika, unaweza ukazungumza nasi kupitia watumishi wa Mungu ambao wako sehemu mbalimbali, na hasa ukatembelea Webuye, sehemu inaitwa Pandamiti, ukateremka kule chini, kuna training center kule ambapo huwa tunashinda kila wakati tukijifunza neno la Mungu na tukiwa katika ndani ya neno peke yake. Hatuko nje kwa ajili ya kitu chochote, ni kwa ajili tu ya neno lake Kristo na wokovu aliyouleta. Mungu akubariki sana. Asante sana.